Kwa kukomboa mzee wangu, nasema asante kwa kukomboa mwanangu.
Amen.
Oh, Yesu anaweza. Mahali pale nilikuwa tena kama juzi nilikuwa vyombo vyote pale vya kupikia, sijui hata nitapika na nini, lakini Mungu ni nani? Yesu Kristo, huyo mama mtumishi watumika na wapenda watoto wake, si kwa ubaguzi, anapenda watoto wake. Alichukua mtoto wangu mpaka kwake. Mtoto alikuja na beseni zima la vyombo.
Pigia Yesu makofi.
Nikamwambia Mungu asante.
Wewe usiweke hiyo.
Oh, Yesu, nikamwambia Mungu asante. Mzee wangu hapa ameniuliza, bibi yangu anaweza haya? Nikamwambia mimi sikufichi, siwezi, lakini mama mtumishi, oh, asante. Nikamwambia siwezi, mume wangu sikufichi, lakini yeye hapo nilipo mababa nitaweza. Oh Yesu, nasema asante, ninashukuru.
Huu shuhuda ni mkubwa.
Baba, niko na mwingine kidogo nataka kumaliza, acha tu nimalize babangu.
Maliza kabisa.
Oh, Yesu, kuna siku nilikuja hapa kanisani, ninafika kwa nyumba ninaitwa na watoto wako ameiba. Oh Yesu. Yesu ni nani Yesu? Mtoto wako ameiba, ameiba nini? Na mwako nyuma ameiba sijui nyundo ya kuchimbia mawe, kuvunjia mawe. Oh, nilikuja mahali hapa nikasema kulikuwa kuna watu nikasema hata sitamwambia baba, lakini nilikuja mahali hapa. Oh, narudi kwa nyumba, najua hiyo mambo haitakuwa kubwa. Nilifika mahali pale, huyo baba ananiambia mtoto wako mwambie kama amechukua. Nikamuuliza, nasema nimechukua mama, nimechukua nikauza, lakini mama hiyo pesa nimekula. Nikamwambia sasa kama kaiangalie kama iko uirudishe. Akaenda angalia akasema mama iko, nipe hiyo pesa. Ilikuwa 170 pesa yenyewe. Namwambia sasa kitu kubwa moza hivyo, ashika hii pesa. Mtoto alienda mahali pale akaenda kuchukua akamrudisha yule baba. Huyo baba ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi. Jumamosi akaregesha Jumapili. Jumatatu huyo mtoto akatoka kazi. Asante Yesu. Huyo baba akamwambia wewe nakuona kuchukua ni vile, ngoja nikupeleke kazini. Alianza kazi hiyo siku ya Jumatatu, mtoto anaingia anasema mama, shika 1000 hii, mali nimeenda nimepewa divorce ni ya kazi.
Pigia Yesu.
Na kazi. Oh, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Nikasema Yesu asante.
Hivi watoto unapeana kazi kwa wazazi sana.
Nasema asante.
Wale ngoja ngoja. Mama anakuombea. Mama anakutafutia. Amen. Unarudi ukiiba na hiyo pesa hata iona. Mama ndo anakuja tena analipia uwizi ulioiba. Lakini kwa sababu anamuomba Mungu, Mungu anamhurumia, anapata tu roho ya kwenda kusikizwa ili mtoto wake abadilike. Tutii wazazi wetu kwa karibu ili tusipate laana. Bwana Yesu asifiwe. Mama, Mungu akuzidishie, maana una roho ya upendo ya watoto wako. Ehe, malizia.
Haya, akapewa hiyo, akapata hiyo kazi, akaendelea na kazi, akaendelea na kazi, asifiwe Yesu. Akaendelea na kazi hata jana ananiambia mama, mama naona kesho enda kanisani mama, shika hiyo shilingi 500. Nilimwambia Mungu asante. Nilimwambia Mungu asante.
Amen.
Mungu akubadilishe kabisa.
Mungu asante.
Mungu akubadilishe kabisa.
Nikitoka kanisani mama, utaenda kanisani na uendi kazini Jumatatu. Namwambia haya mwanangu, asante, uzidi kuna kubarikiwa mtoto wangu. Kuna mwingine nakuja naye akanikimbia njiani. Oh, Yesu ataleta huyo mtoto. Yesu atagharamika kwa mtoto amlete mahali hapa. Ninakuja naye nafika njiani, mtoto amwona babake wazunguka sana, wewe leo nenda kanisani. Akasema ni sawa, akaoga, mtoto akanikimbia njiani. Oh, namwambia Yesu asante pia.
Hata tunamudai kwa hii madhabahu pia.
Oh, namwambia Yesu
Tunamudai kwa hii madhabahu. Afike.
Aje abudu pamoja na mama. Furaha ya mamake katimie katika jina la Yesu.
Namwambia Yesu asante, najua mtoto wangu atafika mahali hapa.
Atafika.
Kama mimi nilikuwa chizi na nimepona, yeye mahali hapa atafika.
Kwa jina la Yesu.
Oh, asante Yesu.
Barikiwe sana.
Kwa hayo mbarikiwe.
Hata wewe ubarikiwe.
Oh, Yesu.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Bwana wangu, kama vile ulivyomuondolea matatizo yote, Baba, ukamukinge na kumulinda. Hiyo kitu Baba iliyomuvamia isimuvamie tena katika maisha yake, ikawe mwanzo na mwisho katika maisha yake. Kuanzia sasa ukamufinike kwa damu yako na kumulinda na kumzunguka Baba pande zote, aingiapo na atokapo, anapolala Baba uzunguke na moto wako. Hakuna maroho wala uchawi wala mapepo tena, bali utamulinda na kumuokoa na kila aina ya misukosuko ya dunia hii. Pokea sifa zote na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana, tumeomba na kuamini. Barikiwe sana. Barikiwe mtoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wazima.
Kabisa.
Nani anayejua mimi?
Sema tu, wengine hata mimi sikujui.
Walioniona naingia kwa hii kanisa, wanyoshe mkono.
Mimi pia nilikuona.
Niliingia kikwaje?
Ulikuwa sivyo ndivyo.
Asifiwe Yesu.
Eh?
Mimi nilikuwa Muislamu, jina langu nilikuwa naitwa Sumaiya, sasa hii naitwa Dibora.
Yes.
Jina la neema.
Bwana Yesu apewe sifa. Sumaiya.
Kuna kajini kanaitwa Sumaiya.
Asifiwe Yesu.
Huwa kasumbufu sana. Huwa kanarukaruka huko baharini baharini.
Mimi nilipoingia kwa hii kanisa nilikuwa nimekuwa mgonjwa kwa miezi 8. Nilikuwa sikuli, sikunywi.
Eh?
Nilikuwa nafanya kazi ya hoteli ng'ambo ile feri.
Yaani unafanya kazi ya hoteli na chakula unakaa nacho na hauli.
Yaani nilipotoka kwa ile kazi ilikuwa saa 8. Namwambia boss, mimi nataka kwenda nyumbani. Ni kazi gani mwanangu ya hoteli unafunga saa 8 unaenda nyumbani? Namwambia mimi nataka kwenda nyumbani. Tena nataka kwenda na Hamisi nyumbani. Ananiambia kwani wewe bwanako ni Hamisi? Namwambia mimi roho yangu imeniambia niende na Hamisi nyumbani. Akamwita Hamisi akamwambia, Hamisi, ukifika pale feri watu ni wengi, huyu mtoroke, maana namuona leo akili yake iko sawa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nilikuja nafika pale feri naambiwa nipite na bandani, namwambia mimi we polisi sipiti na bandani, napita na hapa kwenye magari. Nilipita na pale nafika kwa feri nangojea feri. Wenzangu wamesimama, mimi natetemeka kila mahali. Yaani ninacheza mwili wote. Asifiwe Yesu. Ilipofika feri nikaingia ndani ya feri, lakini ile feri naingia najiona niko peke yangu. Yaani niko kwenye dunia nyingine. Yenye yani Lakini najiona ni mimi peke yangu.
Yaani feri watu wengi namna ile. Hata hapa unaonaje sasa? Ndio inabidi nikuulize. Uko peke yako?
Yaani najiona niko peke yangu, lakini kule mbele naona kijana amevaa nguo, yani mnajua kaniki? Yeye alikuwa amevaa nguo ya kaniki, amefunika kuanzia miguu mpaka sura. Kwa Yesu.
Kaniki ni nguo gani hiyo? Nyeusi. Ulizijuaje? Haya, utaniambia baadaye.
Asifiwe Yesu. Yule kijana alikuwa amefunika hivi mpaka sura hivi. Nilipokuwa naingia kwa feri ananiongelesha, lakini sioni wale wenzangu, najiona kwa kwenye topic na yule kijana. Ananiambia wewe unanijua mimi? Namwambia sikujui. Anasema mimi ninakujua. Wewe unaitwa binti, nimekuja kwako leo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Namwambia bali ya kuwa umekuja kwangu, mimi niko tayari na wewe. Si wewe mwanaume na mimi ni mwanamke, niko tayari. Asifiwe Yesu.
Huo utayari wenu ulikuwa ni wa vipi?
Lakini yule kijana alipofungua hivi nguo yake alikuwa moto. Unajua moto? Moto unatoka cheche kila mahali. Pale pale nilianguka nikapoteza fahamu. Pale pale. Na sikuwa na ujauzito, nilikuwa na mtoto wa mwaka mmoja naelekea miaka 2. Asifiwe Yesu. Nilipopoteza fahamu napata fahamu ni saa 8 usiku, emergency Makadara. Sikujua nimefikaje. Asifiwe Yesu. Niliporegesha fahamu siongei, naangalia hivi. Waitwa nani? Nikaotesha kalamu. Nikaambiwa andika jina lako na namba ya bwana wako. Sina kitambulisho, nimeokotwa, sina simu, sina chochote. Asifiwe Yesu. Lakini kama Mungu anataka umtumikie, utamtumikia Bwana.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Yaani huu mwili wote ulidungwa masindano. Akidunga hivi sindano daktari, damu ndio inatoka inafata ile bomba. Asifiwe Yesu. Wiki 2
Emergency Makadara, na sili sikunywi, ukinipa maji nikunywe yanamwaika. Naambiwa mama, twataka tukupeleke scanning. Utaenda vipi scanning na ukiwekwa maji yanatoka? Namwambia fanya hivi daktari, nipeleke kule scanning, huku mmeniekelea chupa kwa mdomo nikunywe, huku nafanya scanning. Maana nilipofika emergency Makadara mwenzenu na mimba, asifiwe Yesu. Jini ameingia tumboni. Nilikuwa na mimba tena, ukigusa hivi mtoto anacheza, tumbo limekuwa mpaka tumbo la bambuka. Asifiwe Yesu. Naambia mama, hii mimba haielezeki ni matwinzi wala ni mmoja. Namwambia mimba gani? Asifiwe Yesu.
Yaani aliona moto ulipopotea hana ufahamu, kumbe moto ushaingia na ukafurisha tumbo. Jini.
Asifiwe Yesu. Sasa ule daktari anasema mama, tutaenda scanning. Naambia niko tayari. Nilipofika scanning, wakifanya scanning hivi wanaona kambe ni mawimbi, yani haelezeki, kambe ni nyama ni nyama, na ukigusa hivi mtoto anacheza. Asifiwe Yesu. Nilikaa pale, niliingizwa emergency, ilikuwa Ijumaa, napelekwa nini hodi Ijumaa jioni wiki ya pili. Naambia mama, leo utapelekwa theater, mtoto akafanywa operation atolewe. Asifiwe Yesu. Alafu nilikuwa na operation ngapi? Mbili. Nilizaa watoto wawili, Hassan na Hussein. Asifiwe Yesu. Lakini daktari nilikuwa nikimwambia mimi nimezaa na operation, anasema wewe mwanzo hujazaa, wewe ni mtoto. Asifiwe Yesu. Mungu kama anataka umtumikie wewe utamtumikia. Asifiwe Yesu. Basi nilikaa pale, wenzangu wanakuja kuchukuliwa wapelekwe theater. Mimi nilikuwa langu ni chozi, chozi. Yaani nilikuwa ninalia. Namwambia Mungu, nimezaa mtoto wa kwanza na operation, wa pili na operation. Sina mama, baba alioa bibi mwingine. Akiulizwa mwanao baba ni mgonjwa, anasema mimi nahitaji kaburi, sihitaji mtoto. Asifiwe Yesu. Basi nilikaa pale na bwanangu, bwanangu ndo aliniangalia, nikazaa mtoto wa kwanza na operation, wa pili na operation, tena nipelekwe tena theater, nikazae chini. Nilisema haiwezekani. We daktari, kama utanitoa mimi nitoe, afadhali kakufe nyumbani. Aliniambia mwanangu, hutatolewa. Palikuja daktari mwingine wa Kisomali, anaambia mwanangu, nitakuombea Kiislamu. Wewe uko Muislamu? Naambia yeye uko Muislamu. Waitwa nani? Namwambia naitwa Sumaiya Omar. Oh, kumbe wewe hata uko Muislamu, wacha nikuombee, imani yako mama itakutoa hapa. Namwambia asante. Alikuja akaniombea. Daktari kule anaokota wale wengine wakiwekwa kwa gari wapelekwe theater huko Mkomani, hawapasuliwi pale. Naambia watu wenye shida shida kama hizi hawapasuliwe hapa, wanapelekwa Mkomani. Asifiwe Yesu.
Amen.
Basi nilikuwa pale, alipokuja daktari anasema sasa nini, binti Omar, hakuna operation mwanangu, nimekuletea discharge. Discharge naletewa 30,000, bwanangu hana hata shilingi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ninasema sasa niko mgonjwa na naongezwa ugonjwa, hii pesa itatoka wapi? Nilimwambia Mungu nisaidie. Wifi yangu alikuja anasema mama, kuna 2,000 hapa. Naambia sasa 2,000 itasaidia nini? Ambaye ndio 30,000. Bwanangu ananiambia wacha niende kwa Mombasa Cement, atatusaidia. Kama Mungu anakupenda atatusaidia. Asifiwe Yesu. Basi alikaa pale saa 11 ameingia kwa Mombasa Cement. Akaambiwa hizi 2,000 nenda mnunulie matunda bibi yako. Kesho asubuhi saa 12 nitakuwa nimekulipia mwanangu. Asifiwe Yesu. Nilishukuru sana.
Amen.
Nilipokuwa natolewa madaktari walikataa kunitoa mpira mkojo. Nilikaa na mpira mkojo mwezi mmoja na wiki 2. Sikuli, sikunywi, nikisikia mkojo nasikia kupushi kama mtoto, na mimba niko nayo ya mwamimba. Asifiwe Yesu.
Amen.
Jamani, Yesu mwacheni aitwe Yesu.
Ni kweli.
Nilitoka pale, nilipofika kwa nyumba, bwana wangu amefika, mwenye nyumba anasema bili ya stima imekuja 1,500 kila rumu, nataka pesa ya nyumba, sina hata shilingi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Anasema fanya hivi, utatoka na huyu mgonjwa wako, hebu ulete pesa. Akaamua na wifi yangu, waonaje kakupatia pesa ya stima alafu ya nyumba akakutumania kutoka nyumbani. Nimekwambia nataka pesa.
Asifiwe Yesu. Wifi yangu alipoondoka akamwambia bwanake, nitumanie pesa nilipie huyu wifi yangu pesa ya nyumba. Asifiwe Yesu. Nililipiwa pesa ya nyumba, nilikaa pale. Huyu jini aliniingia mwaka juzi mwezi wa 8. Mwezi wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, naletwa Yerusalemu. Asifiwe Yesu.
Hebu ngoja. Sasa ndio naanza kuvuta hiyo picha. Nimeanza kuvuta picha. We, kuna siku nililetewa tamimba hapa. Hapana, nimekumbuka. Unajua nilikuwa navuta hiyo picha mimi. Kuna mtu alikuja hapa alikuwa unapiga kama chapuo. Ulikuwa ukibonyeza hivi haiendi. Mpaka kuna siku nikaja kuuliza, kuna yule mama ilikuja ikamwombea alikuwa tamimba. Ah, bana. Wewe ni wewe kweli? Mpaka alikuwa ametoa mishipa.
Asifiwe Yesu.
Wewe ngoja ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Ah. Sijui kama kuna watu wanakumbuka. Ndio maana ameuliza ni wangapi wananikumbuka nilipoingia hapa. Watu wamekusahau. Unajua ndio huko hivi bana. Hata kama una wivu, hata kama unataka kupiga makofi, basi piga tu vigelegele. Ah. Hapana. Hapana wewe. Usijegelee ushuhuda sio wako bana. Tafadhali, unajua wewe sema ukweli. Mpasho nani? Ndio inaitwa Mpasho. We, hebu nikuulize kule kwetu, kule ambako tulitokea, huyo mtu aliniambia alikuwa amemea nyama. Nakumbuka vizuri. Niambie kwanza, hiyo ni wewe ama si wewe? Kama jamani, hata sina la kusema. Jamani, mungemuona usingeamini kama mimi. Jamani, alikuwa endelea, nimalize.
Asifiwe Yesu. Niliingia hapa siku ya Jumanne mimi, ndio maana hakumbuki, na alikuwa pale pale, lakini nilikuwa siwezi tembea, nilikuwa siwezi tembea, siwezi kuketi, maana alikuwa nimetoka jidude mbele, jidude nyuma. Mama yake Kaila aliniambia, dada, uko tayari uokoke? Naambia mimi mwanzo nimeonyeshwa ndoto usiku. Nimeonyeshwa ndoto gani mama? Namwambia nimeonyeshwa ndoto ya kuwa nimeombewa na nimepona na nauza mahindi. Asifiwe Yesu. Tena
Jamani. Yaani unajua bado akili zangu zinapiga huyo mama. Unajua huyu ndio ushuhuda mkubwa wewe. Wewe hujui wewe. Lakini kama ningekupata wewe hata sasa ungekuwa unalia. Wewe huyu mama alikuwa anateseka bana. Alikuwa hawezi hata kuhema. Yaani nasema hapa ni kuombea roho ya mauti tu. Maliza, alafu ndo niachie niongee.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ya kuletwa huku nililala, lakini nilipatwa na mapasta. Mapasta walikuja, mama uza kitanda, tunakuombee, tunaomba na 3,000. Namwambia we, mimi roho yangu yananiambia kuwa kuko na mtu ataniombea tena bure bila hata shilingi.
Pigia Yesu, wewe acha kusubaa wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Tena hapo naongea, niko kwenye goti, silali, siingii ndani ya nyumba. Nikiingia ndani ya nyumba, yule mwanaume amekuja tarava nguo nyeupe ndo mume wangu. Siingii kwa nyumba, nalala nje, varandani na magoti. Asifiwe Yesu.
Jamani, mnataka Mungu yupi? Mnataka
Sababu yangu nanuka over maiti. Hili jidude kutoka liko red mpaka limekuwa black, nyuma the same. Inzi kutoka feri kutoka wapi wamejaa kwa nyumba. Mwenye nyumba ananiambia tukazike huyu maiti, anamwambia bwanangu asifiwe Yesu. Anasema na imani huyu ndo mke wangu huyu huyu.
We, hebu ngoja. Huyo mwanamume wako yuko wapi jamani? Huyu jamaa sasa angekuwa anaabudu na yeye bwana. Oh, anafanya kazi mpaka Jumapili. Oh, ninamuelewa. Mwacha nakutafutia pesa, sawa. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Namwambia mama yake Kaila, mimi nimeonyeshwa ndoto ya kuwa nimeombewa mpaka nimepoa. Tena nimeombewa na kijana. Nimeombewa mpaka nimepoa. Anasema huyo kijana ukimwona atakuponya. Namwambia tena nimeambiwa na roho ya Mungu kuwa nitapona, sitamaliza hata wiki, nitapona. Asifiwe Yesu. Nililetwa hapa siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa sikuja, Jumamosi sikuja. Asifiwe Yesu. Inafika ile Jumamosi usiku naonyeshwa niko kwenye chaka kuu la wachawi. Asifiwe Yesu. Pale pale nilipoitwa, babangu anapenda kuniita jina la hilo jina ni la jini wa baharini, Mashua.
Anakuita Mashua.
Ananiita Mashua.
Ehe.
Hilo jina nilikataa kutokea niko mdogo. Anaambia kama utakataa hilo jina mwanangu, mimi sina mtoto wewe. Na hesabu ulikufa. Asifiwe Yesu. Namwambia mimi nami baba yangu ni wewe, sina baba mwingine. Basi nilikuja hapa siku ya Jumamosi. Hiyo Jumamosi nikalala na siku niko kwenye ile chaka, nikaitwa Mashua, kaitika. Njoo mwanangu. Nikaenda kufika pale nikapewa pesa 1500. Hii mwanangu ni pesa yako, shika. Nilipopewa ile pesa nikaiweka kwa mkono. Nikapewa shilingi 200 imeandikwa Kuruani na ufuniko wa tunguri. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ile pesa nilikataa. Nikapewa tena pesa nyingine 50 50, naambiwa nenda ununue nyama. Namwambia mimi sili nyama, nakula mchunga. Asifiwe Yesu. Sitaki hii pesa, mimi nachukua hii pesa hii yenye umenipatia mara ya kwanza. Huko kwa ndoto nilienda, nafika mahali pako na njia zimepishana hivi, niliona mtoto anatambaa. Asifiwe Yesu. Kwa ndoto. Naambiwa mama, mbona umefika hapa? Waenda wapi? Waenda chukua nyama. Usiende chukua nyama. Ukichukua nyama ndo roho yako. Asifiwe Yesu. Nikamwambia yule Mungu aliyenifikisha hapa ndiye atakayeniponya. Asifiwe Yesu. Basi nilipofika pale nikaenda naonyeshwa kwa babangu ni juu, kwa kakangu ni chini. Asifiwe Yesu. Lakini maajabu ya Mungu, nilimuona yule baba ameweka maji kwa beseni anataka kudunga. Asifiwe Yesu. Nilipofika pale kwenye nini, nilimuita baba mara tatu, hakudunga, aliniangalia. Asifiwe Yesu. Nilikimbia mbio mpaka kwa brother yangu anaitwa Salimu. Namwambia Salimu, mimi nakufa, nisaidie, mwenyewe sina mama, nitaokolewa na nani? Asifiwe Yesu. Aliniambia usijali, usijali mama, utapona kwa ndoto, wale wachawi wamefika. Asifiwe Yesu. Nilipigana na wale watu, nilipigwa bao moja, nilianguka kwa ziwa. Asifiwe Yesu. Nilianguka hivi na uso kwa ndoto, namwambia Mungu nisaidie, mimi ninakufa. Kuniambia kwa utapona wewe, utaponywa na nani? Mimi Mungu wangu. Kwa ndoto palikuja mtu ana mabawa, alikuja nienua, akaniweka kwa kifua, akaenda nami huko juu. Asifiwe Yesu. Nilimwambia Mungu nisaidie. Aliponiregesha ule mtu nilikuwa na power, very power. Asifiwe Yesu. Nilipigana na wale watu walioanguka wakakufa. Asifiwe Yesu. Inafika asubuhi sina mimba, mimba imepotea. Asifiwe Yesu. Mimba imepotea.
Amen. Pigia Yesu makofi tu jamani. Nikaokolewa maisha yangu yote. Hiyo tayari walikuwa wametaka Maliza. Hiyo ni njama ya kuua. Yaani mtu akidunga kisu amekuua. Akikudunga, yaani yale maji yalikuwa amevutwa Yesu sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale maombi yalimzuia. Kama asingeombewa kwa kweli kabisa angekufa. Lakini vile alivyoombewa Mungu alitangulia. Kale katoto kalikuwa na roho wa Mungu maskini. Wametangulia mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Ile mbao kurushwa mpaka kuanguka pale chini. Wazee mchawi hawezi kukumaliza bila kukupiga. Ndio maana wewe unapigwa vita mpaka unasikia kwamba nguvu za maombi hauna, hapo ndio unataka kumaliza. Lakini Mungu alimtia nguvu. Wakati wa ile shida Mungu akamtia nguvu. Kwa hivyo nikikuitia Mungu wakati wowote mwanangu, utakuja kuokolewa mahali unaona ya kwamba umefika mwisho. Huyu alikuwa ameisha huyu. Huyu alikuwa amekufa. Sikufichi kama ungemuona hata ungemtoroka. Nani Mungu alivyo Mungu. Unaona mimba ilipotea. Mtu unaweza yaani wewe uamuke, yaani uamuke huna mimba na ulikuwa di. Wewe bana wewe. Sijui mnataka Mungu gani? Mimi nasikia hata moyo wangu yani ana amenigusa sana. Yaani ukija kufikia mtu anaombea roho ya mauti, kumbuke mtu alikuwa naye. Ndio maana nilikwambia kifo cha Mungu siwezi kuzuia, lakini kifo cha shetani na cha uchawi, maombi yangu yatakupata vizuri. Maana roho wa Mungu anasikiliza maombi ya haki. Maliza mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nililala nafika asubuhi sina mimba. Watu walijazana kwa nyumba, naambia tuambie kama umezaa hospitalini mtoto akakufa. Tuambie. Naambia nilikuwa sina mimba. Nilikuwa ni jini. Anasema tuweze amini. Naambia kama muamini mimi siku ya leo nakanyaga na mguu wangu naenda kanisani. Asifiwe Yesu. Baba yangu anaambia ndugu zangu, kama ndugu yenu ataokoka, sina mtoto tena. Sina mtoto tena, binti anipendi. Anipendi. Asifiwe Yesu. Nilikuja kanisani, nilikuja ombewa. Inafika jioni saa 12 brother yangu ameingia. Umetoka wapi? Naambia kanisani. Umepata nini? Wewe unajua Qur'an, unajua msahafu. Unaacha dini kwa nini? Namwambia mamangu alikuwa mdigo, mduruma, na akolewa na mdigo na akagongwa na gari akaenda. Hii kama kabila tu. Sibaki kwenye Uislamu, naenda kwenye Kristo yangu. Yesu.
Hata mamako hakufa kwa kifo chake. Mama alitolewa.
Basi niliendelea hivyo. Nilipofika nyumbani baba yangu ananiambia, mwanangu uliokoka. Namwambia umeniua. Uliokoka kwa nini?
Pigia Yesu makofi wewe. Yaani mtu anamaliza mchawi wewe unanyamaza kimya.
Ananiambia mwanangu umeniua. Kwa nini uliokoka? Namwambia baba, sikuombi mabaya. Ninakuomba siku moja uingie kwa madhabahu. Sikuombei mabaya baba yangu.
Yesu.
Nakuombea uokoke.
Hii madhabahu ikawe na moto kwa kila mmoja. Hii madhabahu ikawapigania wote wanaoendewa kinyume hata na wazazi wao. Hii madhabahu ikawe kinyume na kila roho za uchawi zote. Wanaoendewa kinyume na ndugu zao, mababu na manyanya wote, miungu yote ya baharini, miungu yote ya misituni,
Isipate nafasi kwa kila mtoto anayeabudu mahali hapa katika
Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye anasema Yerusalemu hakuna Mungu? Nilikaa kwa waganga kwa ajili ya mwanangu Huseni wiki 3. Mtoto amenenepa, hakoni na hakuli. Kumbe mtoto ameingizwa chama cha uchawi. Asifiwe Yesu. Nimepitia jamani. Watu wengi wakiniona naambia mimi ni mtoto, si mtoto, na watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe.
We.
Nilipoingia kwa hii kanisa sijawahi peleka mtoto hospitali wala kwa mganga.
Pigia Yesu makofi.
Kile alichotendewa, imani yake ilikuwa na nguvu zaidi. Ndio maana Mungu akamwambia ya kwamba sasa wacha nikuonyeshe, hata wewe uweke hiyo imani, usilete mchezo.
Nini bana? Oh, wewe unataka Mungu gani? Swali ndio hilo. Unajua kuna tofauti ya mtu kuwa serious na mahali anapoabudu, alafu kuna mtu ambaye ana mchezo. Sasa ile michezo yako ndio itakupatia mapigo yako. Ule usiriasi wako ndio utakufanya ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nika vile nilipoenda kule nyumbani nikatoka, nikakuja Likoni, nimepona. Nikaanza kazi ya mahindi. Nilianza kazi ya mahindi mwezi wa 6. Nilipona mwezi wa 4, wa 6 nikaanza kazi ya mahindi. Asifiwe Yesu. Niliuza yale mahindi mwezi wa 6, wa 7, wa 8, mwenye nyumba akanifukuza kwa ile nyumba, ananiambia mimi niko mchawi. Asifiwe Yesu.
Pigia Yesu makofi. Wacha uitwe mchawi kwa wanaokwendea kinyume, unarua hao watu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Aliita wapangaji wote akawakalisha, wamama kwa wazee. Nimemuita kwa neno moja, wanangu, ninataka huyu mtu atoke. Na ni babu, babu anatembea hivi. Anaambia mwanangu, ni kweli lakini uko mchawi. Nilimwambia sikushtaki na kuachia Mungu aliye juu.
Makofi. Mimi nasikia raha wewe. Makofi. Yaani nilikwambia kuja mkono unaitwa mchawi. Babu umemshinda babu. Umemshinda babu.
Aliregeshea pesa yangu, nikaenda nikatafuta nyumba. Nikamwambia mwenye nyumba, mimi nina kazi. Kazi yangu ni ya kuuza mahindi na kuuza makaa. Naomba mahali unipe nifanye kazi, siwezi kazi ya kuandikwa na operation, siwezi. Ananiambia mwanangu, mahali ndio hapa, fanya kazi. Oh yes. Pale mahali nilifanya kazi, ninatoka saa 9 naenda sokoni, nikirudi saa 12 napeleka watoto shule. Asifiwe Yesu. Nikifika pale nabandika mahindi yangu, ninaenda kuzungusha saa 11 nimerudi na mwaga gunia yangu ya makaa. Ifika saa 2 nimemaliza. Asifiwe Yesu.
Hey! Hey!
Oh Yesu. Lakini wanadamu ni wale wale, vita bado niko navyo. Asifiwe Yesu.
Lakini hawakuwezi. Hiyo nakuhakikishia. Hata mimi babako napigwa vita lakini hawaniwezi. Mimi ni mshindi. Mshindi tena mshindi wa washindi. Wapende wasipende.
Wakija kwa mangome tunawapiga kwa maviteke, wakija kwa undebe tunararua.
Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka kanisani nikaenda, akaamka katika asubuhi nikaenda sokoni. Narudi jirani ameanza kazi ya makaa pale ninapoweka mimi. Asifiwe Yesu.
Tabia yao unawajua. Kifungua biashara mwingine anafungua na alikuwa hana hiyo mahesabu. Unawajua wanaitwa wambea.
Nilifunga mdomo nikakuja nikamwambia mwenye nyumba, siwezi kuongea naye maana niliongea na wewe na wewe ndio ulinipa pale. Ananiambia mwanangu, twende tukaongee naye tutaelewana. Nilipofika kule mwanamke anasema nilikuwa nahitaji wewe. Ninakuja kingumi. Ninamwambia mimi sasa siogopi. Nilikuwa naogopa wachawi jamani. Lakini sasa siogopi mwanadamu, afya ni yako, mwili ni wako. I am ready come here.
Wacha niji. Wewe kaa na Monica huko. Monica kaa naye.
Ah, kaa naye. Eh, kaa naye. Kama anaweza kuchinja watu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Alafu huyo mama ni mama kweli, siki mama, mama kama huyu, mama kama huyu hapa anasema mimi nilizaa juzi, lakini ningekuwa sijazaa ningekukanyaga. Hata sikujua imekuwaje, nilimkanyagia kwa kendani na mmewambia njoo. Asifiwe Yesu. Mimi niko tayari, kama kwa mganga nenda, lakini kama ni vita vya hapa niko sawa.
Ah, wewe ongea peke yako.
Asifiwe Yesu.
Utakapofika huku utakuwa nishasaidiwa. Eh, sitoki hapa. Hapo maliza ushuhuda. Eh.
Huyo mama aliingia ndani akasema sina haja ya vita, vita vyangu napigana na wewe kiroho.
Wewe nasikia hiyo.
Namwambia I am ready. Kama ni vita vya kiroho pia mimi niko sawa. Anasema nitakuonyesha. Namwambia sawa, nionyeshwe. Hata wewe ndo anza kushangaa. Mimi nilionyeshwa, wewe anza kushangaa wewe.
Nilikuwa na mimba ambayo sina. Ilionyesha.
Huyo mama alilala, nafika asubuhi saa 12 natoka sokoni, mama hayuko, mama ameenda kwao.
Eh, ameenda kukuonyesha.
Siku ya kwanza ya pili niligongwa na gari.
Haya, alienda kwa mganga akafa yeye.
Ah, Bwana Yesu asifiwe. Ah, sasa hivi nimepata nguvu na mimi nimekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Eh, we, iwe ipo kwako. Eh, mtu yoyote akikwendea mbio akikamba bwi. Eh, hata nisimalizi baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Nilikuwa nimetoka sokoni saa 12 roundabout ya feri ng'ambo ile, na cross hivi na wenzangu, sijui ilikuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui vyenye vilikuwa jamani. Yerusalemu yacheni itukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Eh! Ti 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 ti. Ah. Amen.
Sikujua ile gari imenipushi vipi. Nilikuwa na cross hivi, gari ya wazungu iko huku ilinipeleka huku, hata sikujua.
Eh.
Nilipushiwa mpaka chini na niko na
Yaani hebu nikuulize, yule mama alikuwa na gani?
mimi ndo niligongwa na gari.
Ah. Yeye ilikuwa na nani ni yeye? Oh, yeye alipushiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa amerushiwa roho ya kugongwa na gari.
Ile gari ilikuwa mbio mbio, maana ilikuwa gari zaingia kwa feri.
Ilikuwa imemalizwa.
Ile gari
Alikwambia nitakuonyesha, si ndio? Sasa akakurushia hiyo roho ya majali uli ufe. Lakini Mungu akakuokoa. Pigieni miungu Mungu makofi. Eh. Karibu niseme nipigieni mimi makofi. Kumbe nipige.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo gari si upande wala nyuma, hapa katikati, kichwa yaja hivi. Niligongwa na mbavu hii, nilianguka na mbavu hii, sikujua mzigo uko wapi. Nainuliwa miguu imekanyaga tairi za gari. Bwana.